Wanafunzi wa Meru University wakaamua kuandamana barabarani, wakagoma.
Yes. Ni haki yao.
Ni haki yao, lakini hapo ndo huwa tunaingiza lakini. Kuharibu mali ya watu binafsi, kuharibu mali ya serikali, kuhakikisha kwamba sasa hakuna biashara ambazo zitafanyika, maisha ni magumu, kuhakikisha sasa ati hakuna kitu kinaendelea kwa sababu wanajaribu kuonyesha hasira yao, hatutapenda na ni vibaya.
No. That is wrong. Kuna sababu unapelekwa shuleni, kuna sababu unaitwa mwanafunzi wa chuo kikuu. One day niliuliza, yaani wewe utagoma, upige gari la mamako, upige gari la babako, upige gari ambalo pengine lilikuwa linaenda soko kupeleka vyakula ambavyo vitatoa karo ya wewe kulipwa, I mean kulipiwa.
Tabia mbaya. Hilo tumekataa. Hilo tumekataa na tunalikemea with the strongest terms possible.
Maanake sasa
That is wrong.
mnakaa kama wahuni.
Kwani tunakuza wahuni?
Sababu ndio mna haki, ndio mna mko, and there's a reason why vyuo vikuu, tumeinterview wanafunzi wa vyuo vikuu hapa ambao ni student leaders.
Yes.
There's a reason why mnachagua student leaders, and I believe irrespective of how the school imewakosea, there's a way mnaweza kaa muongee. Ama mkifanya maandamano, si mfanye maandamano ya amani basi. Tufanye tu maandamano ya amani.
That's exactly what I'm thinking. Kama ni lazima mfanye hapana, hapana.
Mchome magari, mfunge barabara.
Hapana, hapana, ni vibaya. Mmekosea.
Na hii endee wanafunzi wote wa vyuo vikuu.
Mmekosea pakubwa.
Gone are the days za watu kuandamana na kupiga magari mawe na kuchoma matairi kwa barabara. There's a reason why you are in a university. There's a reason.
You're smart enough. You understand?
Na si kwa ubaya.
You are smart enough.
Tunajua wengi wenu ni wazuri, lakini wale wachache ambao ni wabaya, you can also take charge. Mkiona mmoja wenu ana misbehave, mnamwambia, ah, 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 ah. Unajua hivyo ndio ghasia saa zingine mnakataa. Haiwezi.
Hatuwezi ruhusu hilo.
Tumewachana na nyinyi.
Hatujapenda.